Anauliza muulizaji, je, kufanya mashindani ya Qur'ani, yani musabaka wa Qur'ani katika zama zetu hizi yana faida yoyote kwa mtazamo wako? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. At-tasabuqu wa tanafusu fil khairi mashru'un min haythu al-asl. Kushindana watu katika mambo ya kheri na kuyakimbilia kwa kupitana watu katika hilo ni jambo ambalo limewekwa katika sheria kwa mujibu wa asili ilivyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu janna, pepo na neema zake na vinywaji vyake, kwamba khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwamba mwisho wa kinywaji hicho kuna misk au mfuniko wa kile chombo chenye maji matamu au kinywaji cha peponi, ule mfuniko wake, baada ya mfuniko tu kuna miski. Sababu khitam ina maana ya mwisho wa kitu, pia khitam ina maana ya mwanzo wa kitu. Kwa hivyo kinywaji hicho ima mwanzoni mwake kuna miski au mwisho wake kuna miski, ambacho ni kitu kizuri kabisa chenye ladha ya kipekee. Kisha akasema, na katika hilo basi washindane wenye kushindana. Kwa hivyo asili ya kushindania katika kheri, naam, inakubalika, lakini katika maswala kama haya vile vile ni ya kheri kuhifadhi Qur'ani kwa juzuu kadhaa au mushaf kamil, lakini musabaka wowote katika mambo ambayo ni ya ibada ni lazima kuwepo nia. Awwalu shay'in salahu niyati wa salahu alqalb, ni lazima kuwepo kwanza usafi wa nia, usafi wa nyoyo. Hakuna faida ikiwa atafanya mtu musabaka kusoma Qur'ani kwa kuhifadhi na kujawidi sauti, kusoma sauti kwa tajwidi iliyokuwa ya kipekee au sauti iliyokuwa nzuri kabisa, lakini kwa nia kwamba watu waseme kwamba huyu msomaji mzuri sana, hiyo hakuna faida yoyote. Au anafanya musabaka wa Qur'ani kwa nia kwamba apate zawadi ya gari, lengo lake ni kwamba anahifadhi ili apate gari, anahifadhi apate tiketi ya kwenda kuhiji, au anahifadhi TV zimchukue na aonekane, au anahifadhi apate pesa. Hayo yote ni malengo ambayo ni malengo batili, hayakubaliki, na nia hiyo ni nia khabith, nia mbaya, wala haina malipo ndani yake ila malipo ya dunia tu, kupata yale aliyokusudia. Na ndio maana kutokana na umuhimu wa nia na ulazima na ule ufardhi wa nia, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo yote ni kwa mujibu wa nia na kila mtu hulipwa kwa alichokinuia. Kwa hivyo ukiangalia katika misabaka ya zama zetu hizi, hatuwezi kujua nia za watu, lakini wako watu wanadhihirisha hasa kwamba nia zao wao ni kitu fulani, kutafuta mashuhuri, kutangazika kwa watu, kusifika kwa watu, madhu nnasi wa thanauhum alayhim, bas hakuna zaidi kwamba isipokuwa wapate sifa kwa watu kwamba fulani kafanya hivi, fulani kafanyiwa hivi, au makasib duniawia, kupata machumo ya kidunia haya, kapata gari, kapata pengine pesa, kapata nyumba, kapata hiki. Hayo yote makasid duniawia, makusudio ya kidunia ambayo akhira Allah subhanahu wa ta'ala hayatambui, bali atamwadhibu mja mwenye kuhifadhi Qur'ani kwa nia hiyo, au kafanya musabaka kwa nia hiyo, huyo katika adhabu ataingia. Na ndio maana katika hadithi imekuja vile vile kuelezea wale watu ambao ni awwal man yuqdha alayhi yawm alqiyama. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi kwamba awwalu ma yuqdha alayhi yawm alqiyamati rajulun ustushhida fi sabilillah fautiya bihi fa'urifa ni'ma Allahi fa'arafaha, kwamba mtu wa mwanzo kuitwa na kuadhibiwa siku ya Kiyama ni mtu ataletwa pale, mtu ambaye istushhida, amekufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihadi fi sabilillah, ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa maana mbele ya uwanja wa hisabu, kisha Ataoneshwa neema za Allah mtukufu na atazifahamu na kuzikumbuka, kisha ataulizwa kwamba wewe umekufa katika njia gani? Bima qutilt, kwamba anasema kwamba nimekufa katika njia yako ya Rabbi, kupigania katika njia yako, ili neno lako liwe la juu na neno la waliokufuru liwe chini. Fayaqulu Allahu azza wa jalla kadhabt innama qatalta hatta yuqala au liyuqala fulanun shujaa au anta shujaa. Ataambiwa na Allah mtukufu kwamba wewe umesema uongo, wewe kupigania jihadi katika njia yangu kwa ajili yangu mimi, umepigania jihadi wewe ili isemwe, ili usifiwe ya kwamba wewe ni mtu shujaa. Katika hao pia atakaoadhibiwa siku ya Kiyama, wa mwanzo kabisa miongoni mwao pia rajulun kana yaqra'u alquran, mtu ambaye alikuwa akisoma Qur'ani. Ndio hiyo kusoma, kuhifadhi, hukumu yake ni moja. Analetwa mbele ya Mwenyezi Mungu, anaulizwa kuhusu amali zake alizozifanya kwa ajili ya kusoma Qur'ani sana. Anasema qara'atu alqur'ani liwajhika, nimesoma Qur'ani kutafuta radhi zako ewe Mola wangu. Anaambiwa kwamba umesema uongo wewe, innama qara'ta hatta yuqala au liyuqala fulanun qari, umesoma wewe ili kwamba watu waseme fulani ni msomi wa Qur'an. Na haya ndio leo yamezidi katika jamii zetu. Inasoma Qur'ani watu wanashangilia kwa makelele na kufurahia na kumpongeza msomaji kwa kumpa pesa na kumtupia tupia pengine maua, mawardi na hivi. Pengine aya zinazungumzia habari ya moto, watu wanasherehekea na kufurahia, Allah Allah Allah, zid zid, ongeza ongeza, na kadhaa na kadhaa. Qur'ani inatakiwa ikisomwa watu wasikilize tena na wakae kimya ili wapate rehma za Mwenyezi Mungu. Na ziko aya kwenye Qur'ani zimebainisha masuala kama hayo. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Itakaposoma Qur'ani basi sikilizeni na kaini kimya ili mupate kurehemewa, mpate rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa watu hawasikilizi ile Qur'ani wala hawakai kimya, ina maana rehma za Mwenyezi Mungu hawazipati. Na kinyume cha rehma ni ghadhab au laana. Kwa hivyo kuna watu wanasoma Qur'ani lakini pengine wakati ule ule Qur'ani inawalaani. Badala ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu wanapata laana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu ya Qur'ani yao wanaisoma. Kwa hivyo hakika inategemea nia ya yule msomaji na nia ya mfanyaji hayo mashindani yenyewe. Ikiwa lengo ni kupata mashuhuri katika dunia, atangazike kwa watu, aonekane yeye ndiyo mbora katika watu, au apate wafuasi wengi, au apate kukusanya misaada ya pesa kwa ajili ya mambo yake mwenyewe, huyo ni katika waliopata ustahiki ghadhabu za Allah, na huyo ni katika wenye kujionyesha kwa watu, na amali yake itakuwa haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.